Karibu Tuzo Online.
Naam, hakuna ambaye hafahamu kwamba Simba ipo Morocco kujiandaa na msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia na mashindano ya Klabu Bingwa Afrika. Na huko Morocco wanaendelea na maandalizi yao ya msimu, lakini breaking news au taarifa ambayo tuko nayo hivi sasa ni kutoka kwa mwekezaji lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mo Dewji, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kitu ambacho kimewashtua watu wengi na kubwa ni kuhusu klabu ya Simba. Mo Dewji ameweza kuandika maneno yafuatayo: Ilikuwa ni furaha kukutana na Jason Levien ambaye ni mmiliki wa klabu ya mpira wa miguu ya DC United ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 700. Nina furaha kutangaza ushirikiano mpya kati ya klabu za DC United na Simba, na ifikapo mwaka 2022 klabu ya Simba itasafiri kwenda Marekani kwa ajili ya mazoezi na maandalizi ya msimu mpya. Lakini pia itashiriki katika mashindano ya kimataifa yatakayoandaliwa na klabu ya DC United ambayo yatahusisha ligi ya MLS ambayo ni Major League Soccer, ligi kuu ya pale nchini Marekani, na vilabu kutoka Amerika ya Kusini. Sasa bila shaka utakuwa unajiuliza DC United ni timu gani? Lakini ngoja nikupe historia yake kidogo. DC United ni klabu ambayo inatoka kule Marekani ambayo imebase sana Washington DC ambao ni mji mkuu wa Marekani, kama ambavyo Tanzania unaweza kusema klabu kama Simba ambayo imebase Kariakoo, na hii nayo imebase pale Washington DC. Ni moja kati ya klabu ambayo ipo ukanda wa mashariki ambayo inashiriki ligi kuu ya Marekani. Klabu hii ilianzishwa mwaka 1996 na ni moja kati ya klabu ambayo ina mafanikio makubwa, ikiwa inashikilia rekodi ya kuwa timu ya kwanza kuchukua ubingwa wa Marekani, lakini pia US Open Cup Champions mara tatu, lakini pia ni klabu ambayo imeweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Marekani mfululizo. Kwa hiyo hiyo ndo historia fupi tu ya DC United, klabu ambayo imeingia makubaliano, unaweza kusema hivyo, na timu ya Simba, kama ambavyo mwenyekiti wa Simba lakini pia na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ameweza kutangaza hivyo. Nikukumbushe tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kulike, kucomment na kushare na marafiki wengi zaidi waweze kutazama video zetu.